Shikamoo. Akamwambia marahaba, jambo. Sijambo. Nimtafutie mlezi wa huyu mtoto aje kuwasaidia mlee. Akamwambia unaweza kutuletea? Sema, ndio naweza. Akamwambia unaweza kuchukua dakika ngapi? Nitamtafuta dakika 10 15 hivi. Akamwambia fanya haraka. Yule binti alikuwa very smart. Akaondoka kimya kimya. Alivyoona hapa hawamuoni, ameshapita. Binti alikimbia. Halo? Binti akakimbia. Akafika mlangoni. Hodi, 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 hodi. Mama alishtuka, kuna nini? Mama fungua. Fungua mlango mama. Fungua, fungua. Mwana kuna nini? Mama fungua. Ni siku hiyo. Ni siku hiyo moja. Mama fungua. Kuna nini mwanangu? Mama fungua. Unaitwa, unaitwa, unaitwa. Na nani? Binti Farao. Nani? Binti Farao. Mama anajua siri ime. Halo? Mama pressure inapanda. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mama amechanganyikiwa. Aliona binti akaona, hii mama na mama, usiogope mama, usiogope, usiogope. Sikia, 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 sikia. Mama, sikia. Mama, nimemwambia alikuja binti Farao. Alikuja akamshika mtoto. Nikaenda, nikamwambia, nikamwita mlezi wake. Sasa mama sikia, naomba please, ninakujua mama ulivyo. Naomba tafadhali mama, ukifika pale usije ukasema ni mwanao. Nimemwambia ni mlezi, nimemdanganya. Sana kuomba mama, usije ukasema wewe ndio mtoto wake. Ninakujua mama ulivyo. Tafadhali mama, usije ukamwambia. Na kama kuna watu wanajua kujikausha ni wamama. Halo wamama, Bwana asifiwe. Kama kuna watu wanajua kujikausha, mama akajifunga kanga, akajifunga kanga, akajiangalia kwenye kioo, akajifunga, akaenda. Hakumwambia nimlete mzazi, hakumwambia nimlete mama yake, alisema mlezi. Sikia hii, mambo yako mengi yameharibika, yameshindwa kufikia mwisho, maana ulieleza kila kitu. Halo, mambo yako mengi kabla hayajatokea ulianza kumwelezea kila mtu, hata wasiostahili uliwaelezea mambo yako, wakayajua, wakaweka miba, ukashindwa kufika mwisho. Halo, halo. Samsoni alitoa password ya mafanikio yake, akanyolewa nywele. Ficha password, ficha password. Sio kila mtu wa kumweleza mambo yako. Kuna wengine ni wakina Delila, utakapowaambia watayaribu mambo yako, utashindwa kutimiza kusudi Mungu alilokuumbia. Tunza password. Na natamani ingie, mwambie jirani, mwambie jirani, tunza password. Mwambie upande mwingine tena, jirani, tunza password, utanyolewa. Halo, tunza password.
Mengine yafiche. Kuna wengine watakwambia wanakuonea huruma, hawakuonea huruma chochote. Nikanamwambia siku moja pale Kenya, sio kila anayekwambia pole anamaanisha pole. Mwingine anamaanisha ukome. Mwambie jirani, si kila anayekwambia pole. Ongea naye kabisa asikie. Mwambie jirani, si kila anayekwambia pole anamaanisha pole. Mwingine anamaanisha ukome. Tunza password. Haleluya, haleluya. Wewe ni shahidi. Uliposikia fulani amefeli, ukamwambia jamani, pole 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 pole. Uliofika nyumbani, uliofika nyumbani
Kaanza mambo yako.
unasikia hii nina ubuyu. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Si kila anayekuambia pole anamaanisha, wengine wanamaanisha uko na wewe yakupate. Mwamini Baba peke yake. Haleluya. Mwamini Baba, tunza password. Anasema baada ya pale, anasema yaani mtu umepata na shida. Naambiaga wadada chini ujinga na wakaka. Umeachika, unaanza kuandika message kwenye status. Ananipenda ni mama yangu tu, acha ujinga wewe. Wanaume wote ni mbwa, ni wako wako. Halo, tunza. Umeambiwa utapandishwa cheo, tayari umeanza. Sikutegemea ingekuwa ghafla kiasi hichi. Kwenye status. Oh, wanakudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Acha ujinga wewe. Tunza password. Hey, nikwambie shosi wangu. Niambie. Bosi kaniita. Ameniita leo. Ameniambia mshahara wangu utaongezeka. Utakuwa shilingi kadhaa. Yaani hey. Sasa hiyo kuna mwenzako ana vyeti vikubwa zaidi yako, yuko pale hajapandishwa nini? Anaenda baadaye ameshaondoka, si jamani, una bahati wewe. Yaani wewe, yaani wewe. Baadaye anaenda. Bosi, mambo gani? Yaani nimekaa muda wote hapo, huyu kaja tu juzi juzi tu nampandisha cheo kweli. Kumbe ameshatoa paso, nasikia fulani nimeahirisha, kuna mambo yako sawa. Umeharibu kila kitu. Tunza. Yaani umepata kazi, halo? Umejenga nyumba imefika kwenye lenta kama hapa. Tayari umeshaanza na status na simu yako ya WhatsApp. Hii, Mungu akusaidie. Umefika pale. Unaweka status, sikutegemea ingekuwa ghafla kiasi hichi. Walisema hatujengi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na anaweka zile zinatoka nini? Zinatoka zile nini? Za video call, video za nini? Hapa ni wapi? Kuna clip natembea. Anaambia mwalimu, mwalimu ulisema tufike mbali, hapa ni wapi? Halo, tunza. Na sasa hiyo unafanya yale, bosi wako hajajenga. Halo? Bosi hajafanya nini? Anaenda. Si umemwona nilikwambia anaiba hela, kwa niamini. Si umemwona? Hii nyumba ya kujenga yeye kweli unavyomuona hii? Barua inapita kwa sababu sio kwa tunaona kwa ni idadi ni watu wachache, kwa hiyo kuanzia leo hauna kazi. Unaanza baba, baba, baba. Acha ujinga, tunza. Tunza, tunza password, acha ujinga. Jifunze kila jambo unamwambia kila mtu. Wengine ukiwaambia ni wakina Delila, utanyolewa nywele, afu baadaye waambia muone huyo. Tunza password. Haleluya.